Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Rais wa Chama cha Wabunifu Majengo Tanzania, Bernard Ndakidemi, amewataka watu wanaofanya kazi za ujenzi kuhakikisha wanawashirikisha wanataaluma wa sekta hiyo ili kuepusha ujenzi wa majengo hafifu. Ndakidemi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kutoa mafunzo kwa wakadiriaji majenzi, wabunifu wa majengo na wahandisi kwa ajili ya kujifunza kitaaluma na kuangalia namna gani ya kusimamia mikataba ya kihandisi.
Mimi naitwa Bernard Ndakidemi, ni rais wa Chama cha Wabunifu Majengo, na tuko hapa katika semina hii ya mafunzo ya kitaaluma kwa ajili ya kuwawezesha wanataaluma wa ujenzi, kwa maana ya wakadiriaji majenzi ambao ni quantity surveyors, wabunifu majengo ambao ni architects na wahandisi ambao ni engineer, katika kujifunza kitaaluma namna gani ya kufanya kazi katika miundombinu na namna ya kusimamia mikataba ya kisasa ya kihandisi katika kazi za miundombinu. Ndio lengo hasa la semina hii ya kwetu ya siku mbili, na tunaamini baada ya hizi siku mbili watakuwa wamepata mafunzo ambayo walishapata huko nyuma, lakini ni kujikumbusha ili waweze kufanya kazi zao sawa sawa. Dhumuni la semina hii ni mafunzo endelevu. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo huwa yanatokea mara kwa mara kwa watu wanataaluma katika kukumbushana wajibu wetu katika kazi za kitaaluma ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi.
Mheshimiwa, tumeshuhudia katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na quality mbovu sana ya majengo ambayo yanajengwa katika maeneo mbalimbali. Pengine mnadhani changamoto ni nini hasa, na pengine mnadhani mafunzo haya yanawezaje kusaidia basi hiyo elimu ya ujenzi wa majengo bora ya kisasa ukawepo katika maeneo mbalimbali nchini?
Changamoto hizo za ujenzi wa majengo hafifu na kazi mbovu za ujenzi, naamini mafunzo haya yatawezesha watu kufanya kazi bora zaidi, na changamoto nyingine ni watu kufanya kazi bila kutumia wanataaluma. Kwa hiyo nawaomba watu wote wanaofanya kazi za ujenzi wahakikishe wanashirikisha wanataaluma wa fani zote husika kutokana kutegemea na kazi inayohitajika ili kuweza kupata ubora unaotakiwa, kwa sababu wanataaluma wanawajibika na wana bodi zinazowasimamia kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao sawa sawa wa kitaaluma.
Majina naitwa Architect Edwin Nnunduma, ni msajili wa bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi. Hii semina endelevu kwa wanataaluma, taaluma ya hawa wanaopata semina leo wanaitwa ni wakadiriaji majenzi au kwa Kiingereza quantity surveyors. Kazi yao kubwa ni kupima ukubwa wa kazi za ujenzi ili kupata gharama au kufanya makadirio ya gharama za ujenzi kuanzia vifaa, mitambo, nguvu za mafundi na nguvu za wasaidizi wa mafundi ili kujua mradi unagharimu kiasi gani. Sasa mara nyingi hawa wakadiriaji majenzi wanafanya kazi kwenye majengo. Semina ya leo ina vitu vikubwa viwili au vitatu. Moja ni kuwapa uzoefu wa kufanya upimaji kwenye miradi mingine ya miundombinu kama barabara, kama miundombinu ya gesi, miundombinu ya petroli, machimbo ya madini ambayo kuna mtoa mada yeye ana uzoefu kwenye maeneo hayo. Swala la pili, haya mafunzo lengo lake ni kujenga weredi. Tunajua wanataaluma wanamaliza masomo yao kwenye vyuo wakiwa na utaalamu, lakini ule utaalamu lazima uwe na ujuzi, na ujuzi unapatikana kwenye uzoefu wa kufanya kazi, lakini ujuzi unapishana. Ujuzi unapishana. Kuna ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu, wamepambana na matukio mengi zaidi, wanakuwa na ujuzi mkubwa zaidi. Kwa hiyo mtoa mada pia anataka kuwapa ujuzi wa kufanya kazi hasa za barabara na kazi zingine ambazo zinahusiana na miundombinu. Kwa hiyo tunategemea baada ya mafunzo haya ule umahiri, umakini na tunaita weredi. Weredi ni kufanya kazi iliyo sahihi, sio ovyo ovyo yenye makosa makosa, na kwa muda.
utaongezeka kwa wataalamu ambao watapata mafunzo.
Yes. Kwa majina naitwa Jacqueline Nshunju, ni mkadiriaji majenzi, na semina ya leo ni kwa ajili ya tumekuja hapa kwa ajili ya kuongeza weledi na ni mafunzo juu ya profession yetu. Pia itatuongezea sisi uelewa zaidi ya masuala ya ujenzi wa barabara, madaraja na majengo, yes. Tofauti na hilo, pia hii ni kwa ajili ya ku encourage wenye profession yetu kuendelea kuwa na kujua katiba zaidi na masuala ya contract, kuelewa mikataba na usimamizi wa miradi. Na pia kitu kingine ambacho itatuongezea, hii ni profession ambayo watu wengi wamekuwa kutokana na registration na mbalimbali. Hii ni semina ambayo inasaidia ku encourage watu kuzidi kuelewa juu ya profession ya quantity surveying.